Ndege zisizo na rubani na makombora takriban 300 kutoka Iran yamerushwa kuelekea Israel usiku wa kuamkia leo, ambapo Israel imesema kuwa imefanikiwa kutungua takriban asilimia 99 ya makombora na ndege zisizo na rubani. Kupitia shirika la habari la BBC, Lieutenant Kanali Peter Lenerwa, Israel imeeleza kuwa takriban ndege 360 zikiwemo ndege zisizo na rubani 170 zenye vilipuzi na makombora ya kawaida 30, makombora ya masafa marefu 120 yalifyatuliwa na Iran kuelekea Israel. Iran imekiri kuhusika na mashambulizi hayo kwa kile ilichoeleza kuwa ni kulipa kisasi kufuatia mashambulizi ya Iran kwenye ubalozi mdogo wa Iran katika mji wa Damascus, Syria, yaliyotokea April mosi mwaka 2024 na kusababisha vifo vya watu 8, akiwemo kiongozi wa ngazi za juu wa kikosi maalum cha walinzi wa mapinduzi wa Iran anayesimamia vikosi vya nje vya Quds. Israel imeeleza kuwa imeongeza ulinzi wa anga wa Israeli kwa msaada kutoka kwa Marekani, Uingereza, Ufaransa na wengine ambao waliisaidia Israel kutungua makombora ya Iran. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema jeshi la Marekani lilizuia makombora na ndege zisizo na rubani kadhaa, ambapo ndege za kivita za Uingereza pia zilishiriki, na msemaji wa kijeshi wa Israel alisema Ufaransa ilichangia kwa kufanya doria angani. Mapema wiki hii Marekani ilipeleka meli zake pamoja na vikosi vya kijeshi kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ajili ya kuilinda Israeli kwa lengo la kuyatengua mashambulizi yoyote ya moja kwa moja kutoka Iran dhidi ya Israel. Hii ni Global Habari. Mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Boldensa.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.